Lakini Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na meza kuu na watumishi wenzangu wote tuliokusanyika hapa, nilisema mwanzo lengo ni kusikia kutoka kwenu, lakini lengo namba 2 ni kuwaeleza toka nimeingia madarakani mwaka 2020 mpaka sasa miaka mitatu, yale niliyoyasemea kwenye eneo letu la utumishi ni kiasi gani yametekelezwa. Kupandisha au kubadilisha miundo na kada ya watumishi wasiopungua 30,248 ambayo inaigharimu kila mwezi serikali bilioni 2.5. Lakini si hivyo tu, ameweza kupandisha vyeo watumishi katika miaka yake ya mitatu, katika bajeti zake tatu, 20 21, 22, 22 23, 23 24 mpaka tarehe 11 Septemba mwaka huu ameweza kupandisha vyeo watumishi 458,497. Nia thabiti ya Mheshimiwa Rais tunaiona, anapandisha wa sasa hivi na anapandisha wale ambao nyuma walikuwa wamekaa muda mrefu bila kupandishwa. Na ukiangalia kwa mwaka hawa waliopandisha madaraja, kwa maana na mshahara si unapanda, hawa waliopandisha madaraja ambao ni 400,000 sisi watumishi, inaigharimu serikali trilioni 1 na bilioni 11 kila mwaka. Lakini si hivyo tu, malimbikizo ya madai ya mishahara ndani ya miaka yake mitatu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kulipa malimbikizo ya madai ya mishahara kwa watumishi 130,000 na ushee, lakini hii inamgharimu kila mwaka milioni 220. Ameweza kuajiri kutoa ajira mpya 162,000. Lakini si hivyo, juzi tu katika kama miezi mitatu minne imepita, tumeona pia ametoa kibali kwa halmashauri, kwa maana kwa TAMISEMI kwa ajili ya watumishi zaidi ya 21,000. Nasema hivi kwa sababu gani? Nataka niwaambie tuone jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anatambua na kuthamini watumishi. Mama Samia oye! Anatambua atambui, ndugu zangu? Mbona sauti iko chini? Mheshimiwa Rais katika awamu ya sita anatambua na kuthamini utumishi wetu au hautambui? Inanipa nguvu kuendelea kusemea utumishi kwa sababu nikisemea naona vitu vinafanyika. Na haya mlionituma nitaendelea kuyasemea, na mengi nimeyasemea kutoka kama ambavyo nimezungumza ninyi hapa. Mwaka 2021 nilizungumza mahala pengine, 22 mahala pengine, na mahala ninazunguka. Nimeyasemea haya na nafanyiwa kazi na naendelea kuyasemea. Serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu. Tuendelee kumwamini huyu mama kwa sababu anapambana. Ukiona anakopa huko anakwenda huko anakwenda huko. Sisi nimeongea mwanzoni ni mashahidi. Ameendelea kuleta fedha maeneo yote. Ametuma fedha nyingi sana maeneo yote. Na anatuma fedha akiamini kuna watu ambao wanaweza kusimamia, ambao ndio sisi watumishi kwenye halmashauri. Sisi ndio tunadili na jamii. Kwa hivyo niwahakikishieni mchango wenu ni mkubwa. Tembeeni kifua mbele. Kama kuna mtu anakuambia wewe ufanye sawa sawa, mwache. As long as rais anatambua uwepo wako na anaendelea kuleta fedha katika eneo lako, tambua utumishi wako ni wa maana na utumishi wako unathaminiwa na serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa vizuri na tunafanya kazi kwa bidii mpaka mtendaji wa kijiji tunaona anafanya katika mazingira magumu, lakini bado anapambana. Ewe mfanyakazi popote ulipo, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa uadilifu, ukiwa unajua serikali yako inatambua uwepo wako, inathamini uwepo wako na inathamini kazi unayoifanya. Kikubwa ni kuendelea kumwombea rais wetu na kuombea wasaidizi wake, na sisi sote tuwe na uwezo wa kuwa na ubunifu wa vyanzo mbalimbali. Wakati huo Mheshimiwa Rais akitumia utaratibu ambao umewekwa kuendelea kutafuta fedha sehemu mbalimbali ili kuboresha maisha ya kila Mtanzania mmoja mmoja, hata yule aliyoko.